Yes, ni mara nyingine tena tunakutana tena hapa hapa BongoMedia 1, sehemu maalum kabisa kwa ajili ya stori zote ambazo zinahusu burudani. Lakini tu kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii ya BongoMedia 1, tafadhali gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa BongoMedia 1. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network kwa jina la BongoMedia 1, na mimi na host right now Entertainment Update kutokea pa BongoMedia 1, nafahamika kwa jina la Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Bana, hatimaye leo Novemba 5 mwaka 2019, mtu mzima Harmonize, Hamo Mapenzi all the way kutokea KondeMusicWorldwide ameachia video ya ngoma ya Uno. Ilikuwa majira ya asubuhi hivi, kichupa hicho ndo kimeachiwa kupitia akaunti yake ya YouTube. Na utakumbuka video ya ngoma hii ilitakiwa itoke jana Novemba 4 mwaka 2019. Hii ni kwa mujibu wa maelezo ya mtu mzima Harmonize aliyotusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers milioni 4.3. Kama jana angeachia kichupa hicho kupitia akaunti yake ya YouTube, lakini haikutokea. But right now today akaamua kuachia ngoma hiyo kupitia akaunti yake ya YouTube. Audio ngoma hii imetengenezwa na producer Bonga pamoja na producer Hunter National kutokea pale Better Sound ya mtu mzima Harmonize kutokea kipande kile cha Sinza jijini Dar es Salaam. Mpaka sasa audio ngoma hiyo ina views milioni 1.6 kwa one week, na ikiwa imesimama namba 4 on trending tab ya nchini Tanzania until right now. So ngoma hii ya Uno ni ngoma pekee ambayo imemtengenezea mtu mzima Harmonize rekodi ambayo of course hajawahi kupata katika career yake ya muziki, maana ngoma hii imepata views wengi kwa muda mchache, tena ikiwa ni audio. Mambo haya tumeyazoea kwenye video pindi tu zinavyotoka. So audio ya ngoma hii ilisimama kwenye trending namba 1 kwa wiki moja nchini Tanzania na kule nchini Kenya, kitu ambacho msanii Harmonize hakutegemea kabisa, na hii ni kutokana na mashabiki ambao walikuwa wakimwataki since day one, ambapo iliwekwa official kwamba ameachana na lebo hiyo ya WCB, na watu kuanza kumwambia kwamba this time ataenda kupotea, lakini imekuwa tofauti cause until right now mtu mzima Harmonize anaendelea kufanya maajabu katika career yake ya muziki. Video ya ngoma hii imeandaliwa na director Hansi Kana, na kiukweli video ni kali, tena ni kali kupita maelezo, maana location iliyotumika ndani ya video hii ni location za kibabe. Kama unaiangalia video hii utazania kichupa hichi kimeandaliwa kipande kile cha Mambele, maybe Europe au wapi, lakini kumbe location imefanyika hapa katika ardhi ya Tanzania, mean Bongo, Dar es Salaam. So kiukweli director Hansi Kana ametisha kinoma noma na ameandaa kichupa kikali ambacho watu hawakutegemea. So kwa mimi Masefu ambaye anachambua ngoma hii nampa 100% mtu mzima director Hansi Kana, cause amefanya kazi kubwa kabisa katika kuproduce video hii ya ngoma hii ya Uno. Na mtu mzima Harmonize ndani ya video hii amependeza kinyama na of course ametisha. So watu wote ambao waliparticipate katika ngoma hii of course wametisha kinyama nyama, cause mavazi waliovaa amewatoa chicha na wamehapeni ile ile yani. So pongezi ziende kwako director Hans Kana pamoja na timu nzima ya msanii Harmonize kwa kutupa audio kali na video kali. Na kwa wale ambao hamjatazama kabisa video hii ya Uno, tafadhali tembelea akaunti ya YouTube ya mtu mzima Harmonize, then ukaitazama video hii ya ngoma ya Uno, kisha utarudi hapa ku drop maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Unaionaje video hii ya Uno? Director Hanscana katisha kinoma noma ndani ya kichupa hichi ama ndo kazingua? Lakini pia ngoja nikukumbushe kidogo tu ni kwamba video ya ngoma hii ilipotoka majira fulani hivi ya asubuhi, ndani ya lisali moja tu tayari ilikuwa imeshafikisha views 100,000. So ni views wengi kwa muda mchache tu. So tutegemee kuona makubwa ndani ya ngoma hii ikifanya maajabu kama ilivyofanya audio. So yawezekana ngoma hii ikaja kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 24, na until right now tayari na masaa 8 na tayari ishafikisha views 300,000 na zaidi. Bana, mimi nisiwe mwongeaji sana, nina sign out. Usisahau kunicheki kwenye kurasa zangu za social network kwa jina la Christyboy_TZ, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii na kisha kutani on notification ili tu wewe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Gonga like kwenye video, lakini pia share kazi zetu uwezavyo. Bye, see you next time.
Subscribe.